Asante sana as usual, mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nasema hivi juu najua baada kuna nini mada. Nataka kuongea kwa kile kitu niliona kwa pepa ya leo about chama ya PPK ile inakuja ya Ndindi Nyoro na Babu Owino. Mimi nasema hivi, it's high time. Kenya, we are in democracy. Kila mtu uko na right ya kufanya vile unataka. Na nataka kumwambia Wakenya hivi, it's high time. Saa hii angalia nyumba yako, uangalia maisha unapitia, na uangalia marelative wako, na uangalia mabest wako. Ukiona we unapitia maisha mazuri, pigie Ruto kura coming 2027. Ukiona we kuna vile unafinyika, angalia kura yako, uangalia constituency yako, ward yako, location, wacha vile inatakikana. Lakini ukipiga kura juu wengine wanapiga kura, ndugu yangu, utakuja kulia kuliko vile unalia saa hii. Mimi nataka kumwambia wa vijana hivi, wa vijana, chukueni kura. Kama masaa itafika wakisaleta hii IEBC, chukueni ID, ende uchukue kura, na tuache ukabila. Ukabila ndio imefanya watu sahii wanateseka. Ukabila itafanya ukosane na best yako. Ukabila utafanya ukosane na community yako. Ukabila utafanya ukosane na Wakenya. Na wewe ni kijana mdogo. Mimi napendaka kupea watu example. Vile tuko hapa, unaona vile tumesimama hapa. Hakuna mtu ako na 40 years hapa. Hao watu most of them wako na 28 mpaka 35 hapa. Hakuna mtu ako na mjukuu hapa vile tuko tumesimama hapa. Hakuna mtu guka. Kama yeye ni guka na yeye pia ni well and good. Alioa in time, akabarikiwa na watoto, akapewa wajukuu. Na vile wanaongea hapa, hao watu wana kazi. Hatuna kazi.
Hatuna kazi.
Na kama bado watapiga kura, watapigia Ruto tena. Ndugu yangu, utasimama hapa, mtoto yako pia amesimama hapa. Unataka kazi, mtoto pia anataka kazi. Sasa nani atasaidia mwenzake? Ndiye nasema hivi, wale wako mbele walipiga kura, walikuwa najua wananyanyasa wa Kenya, walikuwa wanatunyanyasa. Sasa hii ni time yetu ya kuchange Kenya. Jua hivi, ukisoma history ya South Africa, Nelson Mandela kama ameshawekwa ndani Ruben, akina Steve Biko, akina Oliver Tambo, Sarafina, ndio waliona enough is enough, wacha ni wapigane apartheid in South Africa. Ndio tunasema leo hii hao watu wametumislead. Hao watu wako mbele wametumislead kabisa. Wanakula, sisi tunanusa. Wanakula, tunanusa. Wewe unakula wapi? Wewe hiyo mboga yako ndio unakula kwa nyumba yako. Omba Mungu akujalie ufike 2027. 2027 ukifika hapo, fanya vile unajua. Na ukijua unataka kurevenge ndugu yangu, revenge mtu, angalia mfuko yako. Wewe account yako kuna pesa ngapi? For example, si kwa ubaya, saa hii mheshimiwa kutoka Dagoretti alipoteza mtoto yake Beatrice Elachi. Nikuulize swali, umeshaona mahali Beatrice Elachi amecreate WhatsApp group? Nani yako namba yake? Umeona mahali amecreate WhatsApp group?
Hakuna.
Watu wamsanyie mbao mbao, watu wamsanyie 50 50. Mimi saa hii nikilala watu bado watapiga ngoma hapa, watasanya 50 50, alafu mimi nipelekwe nyumbani after 3 weeks. Jua tuna. Na kama unataka tu proceed na hii maisha mpaka 2028, mandugu zanguni, baba, hata hiyo ng'ombe unapaka saa hii hautapaka. Ulipaka ng'ombe ukienda shule, tena leo hii upake ng'ombe. We hii mafuta ya Nivea unasikia tu kwa ndoto, kama kuku unasikia maji eh? Unataka kupaka mafuta ya Nivea siku gani? Unataka kupiga marashi ya Nivea siku gani? We ukienda kupata na mkubwa umeparara. Wewe unataka tu kwende kwa kinyozi ya 10 bob. 10 bob siku hizi fanyi kazi. Unataka kwende kwa kinyozi ya mbao siku gani? Utaki kunyoa Jordan usiku sasa amenyoa. Utaki kunyoa tao. Usikie watu wananyolewa tu.
Mimi ndio
Kidogo. Hiyo ni example. Mimi nikimalizia juu watu ni wengi madugu zangu.
kwani mimi ni example?
Kidogo kidogo, I'm sorry, I'm sorry. Mimi nikimalizia usiku kidogo kidogo, I'm sorry.
Kwani mimi ni example?
Nasema hivi. Mandugu zanguni. Mimi Mimi nasema na vile nitasimama tu hapo. Hakuna siku nitasimama mbele yenu hapa na niseme 10 kuruti 10 bila break. Mimi najua vile mahali naumia. Na we mwenyewe kuna masaa utatamani mtu akuje mbele yako aseme ubaya Ruto na utapata. Kuna masaa utatamani au media wakwe hapa ujue na utapata. Hiyo ndiye kama mshinamalizia. Hiyo ndiye kama kila mtu hata kama mwizi anataka kukufa, ameshagonjeka sana, anamwambia hata kama ako na bibi, mama nani, ende uniitie pastor. Sababu gani? Hakuna mtu hataki kuona ufalme mbinguni. Na wewe kama bado utakwama na Ruto, mimi na wa vijana oe, wa vijana TV, wa vijana ria, najua watu wako njaa iko mingi, hata kupiga kelele hawezi piga kelele, lakini hiyo njaa yako peleka kwa kura, peleka Ruto nyumbani. Usichukue kura upee mtu juu ametupea kazi. Hakuna kazi. Akina Mbadi wamepewa kazi, hakuna kitu wanatufanyia. They must go home coming 2027. Asante.
Asante sana wenzetu, konga songa songa. Songa songa, asante sana. Sasa ni mada ya usiku wa manane na ni serious, maanake nilikuwa na mgeni na mgeni amesindikishwa. Mambo za kuongelea katika rais wa Jamhuri ya Kenya ni rais mtakatifu ambaye aliapishwa William Samoei Ruto. Mtu mwingine anasema ati tupige kura, ye mwenyewe anataka tupige kura nani? Kimaisha siku zijazo nani? Atakupee nani? Kiyeye palipopote yako, hata kwa nyumba yake tupee nani? Hata watoto wetu mavijana majukuu wetu siku zijazo tupee nani? Tumepeana makura tukanyanyazwa, tunapigwa matiaga tukanyanyazwa. Raundi Kenya imechanuka, Kenya imechanuka kabisa, na watu wamechanuka. Sahii Kenya hata hakuna kupiga kura. Unapiga kura ya nini? Unapiga kura ya nini? Kwani kuna kupiga kura? Yaani upiga kura basi. Lakini kile kitu ishatangazwa. Kwani wewe ni nani? Ishatangazwa. Imeshatangazwa. Nimeona brother Chebukati. Brother Chebukati amekuja kuchungulia. Amekuja kuchungulia. Siko nani? Brother Chebukati amekuja tena kuchungulia ili apewe. Leo niko na furaha mpaka naongea ni kama ashatangaza kura na bado hajaapishwa. Brother ule Nyachae ameshakuja na bado hajaapishwa. Enda hapo at your own risk. Wote enda hapo at your own risk. Ukitangaza ile kitu watu wa Kenya wapendi in future time, mimi kama usiku wa manane sasa wa Kenya wako vita, ni leo tu tutaangalia, mtakuwa mnatembea na masuti, lakini jeneza tu ni sawa. Jeneza itakuwa inaelekea huko juu, tutaki maneno mingi juu wa Kenya ilishaunganishwa ikaunganishwa kila pembeni zote. Sasa hii utaka ati mtu tutangazie mtu, wewe unaenda kutangaza nani? Ati unaenda kuapply, unaenda kutangaza nani? Na mtu ameshakaa hapo na wameshacheza game yao. Sasa unatangaza nani? Wewe ni nani unatangaza mtu? Utapigwa pira yako na dilia hapo.
Haya, Omosh, Omosh. Omosh bwana.
Piga pinya.
Omosh huo.